Moja kwa moja kutoka hapa jijini Arusha. Tunashukuru Christmas imetukuta katika hali njema kabisa, na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie heri na fanaka katika mwaka mpya unaokuja wa 2019. Asante sana, tumepata mada nzuri kabisa kutoka studio inayohusiana na ujasiriamali, na kwa kweli swala la kujiajiri hasa katika kipindi hiki ni jambo ambalo limekuwa likipigiwa upatu na limekuwa na umuhimu wa namna yake. Asante sana. Mimi ni Ramadhani Mvungi kama ulivyonitambulisha hapo, na niko hapa Arusha, na muda huu tunazungumza kuhusiana na mashindano ambayo yametokea hapa Arusha siku chache zilizopita, mashindano ya Miss Journalism World ambayo Tanzania imeandaa kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya mashindano haya yakiwa yamefanyika barani Afrika pia kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hivyo tutaangazia muktadha mzima wa mashindano haya, nini malengo yake na nini ambacho Tanzania imekipata kutokana na mashindano haya ya kwanza kabisa kufanyika Afrika na ya kwanza kufanyika nchini Tanzania. Asante sana. Niko naye hapa Sam ambaye ndio mwandaaji wa Miss Journalism World. Karibu sana Morning Trumpet ya Azam TV.
Asante sana. Asante
Tunatumaini kwamba umzima kabisa. Christmas imekupata vipi mwenzetu?
sana. Christmas imeenda vizuri na tunashukuru Mungu kwamba imefanyika na tuko pamoja sasa hivi tunasubiri tu mwaka mpya.
Okay, sawa sawa. Sam, tuzungumzie kuhusiana na Miss Journalism World. Ni mashindano ambayo tunataarifiwa kwamba yanashika nafasi ya saba kwa ukubwa katika tasnia ya mashindano ya ulimbwende duniani. Nini hasa maana yake ya Miss Journalism World? Kama tunavyoelewa neno lenyewe journalism lina maana ya uandishi wa habari, lakini ina muunganiko vipi uandishi wa habari, tasnia ya habari na urembo?
Miss Journalism ni shindano la kwanza kama inavyofahamika kwa Afrika ambalo limeandaliwa Tanzania na limebuniwa Tanzania. Na maana halisi ya Miss Journalism ni muunganiko kati ya tasnia ya urembo na habari. Kwa hiyo tunatumia tasnia ya urembo kwa kuiunganisha na habari ili kuhamasisha utamaduni wa amani duniani. Yes, huo ndo maana halisi kabisa ya Miss Journalism. Kwa hiyo kuna maneno mawili yanayounganishwa. Yes.
Miss Journalism kuunganisha tasnia ya urembo pamoja na kuiunganisha na masuala ya amani ya dunia. Lakini katika kufuatilia tulikuwa tunaona kama kuna aina fulani ya masuala ya utalii humo ndani, sio?
Aha, unajua kwamba urembo kwanza katika Miss Journalism sisi tunaitafsiri ni balozi, yani balozi anayetumia falsafa ya uzuri, sanaa, utamaduni na vipaji kwa manufaa ya jamii yake pamoja na ya kwake pia. Kwa hiyo sanaa ya urembo ni kazi. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba vyombo vya habari kiunganika pamoja na tasnia ya urembo vinaweza kutumika kuitangaza ama kutangaza utalii duniani. Na tunafahamu kwamba kama tunavyomaanisha Miss Journalism ni shindano ambalo linahamasisha amani duniani. Kwa hiyo tunafahamu kwamba amani ya dunia inachangiwa na masuala ya utalii.
Inakwenda sambamba na utalii.
Kwa hiyo watu wakiwa wanatalii pia amani inazidi kudumu kwa sababu watu wanatembeleana.
Na kama hakuna amani watu hawawezi kutalii.
Hawawezi kufanya utalii. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huu ndio muunganiko wa Miss Journalism pamoja na utalii. Yes.
Na historia chimbuko lake hasa ni wakati gani sana?
Miss Journalism chimbuko lake ni ubunifu ambao nimeubuni mimi mwenyewe, na wazo hili limekaa kichwani kwa miaka takriban miwili. Nilianza kufikiria wazo hili tangu 2015. 2015 na 16 bado likawa liko linazunguka kichwani. Lakini 2017 ndio lilisajiliwa rasmi na mamlaka zinazohusika, na baada ya kupata hatimiliki sasa ndio 2018 tukasema tuliandae kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumeandaa hapa Arusha na tumeona mwitikio ulikuwa ni mzuri na malengo yamefikiwa kwa kweli. Yes.
Na Tanzania iliandaa Miss Journalism Tanzania na mnasema likafanikiwa, na baadaye mkaenda mbele zaidi na kuandaa Miss Journalism World. Katika hili shindano ambalo limefanyika siku chache zilizopita hapa Arusha la urembo wa Miss Journalism World kidunia ambalo ndio kwa mara ya kwanza lilifanyika Tanzania, tathmini yenu kama waandaji mmelitizamaje?
Ukweli kwamba mapokeo ndio kitu cha kwanza. Imepokelewa vizuri, japo changamoto ni kwamba nasikitishwa na kitu kimoja. Waafrika hatujiamini. Hatujiamini kwa sababu tunaona kabisa kufanya mashindano ya dunia kama kitu, yani kitu ambacho hatuwezi hivi. Ndio maana hata wenzetu wazungu wanajaribu kwanza kusubutu. Unajua unatakiwa usubutu, unafanya jambo alafu unaona unapata changamoto, unajifunza, alafu una move. Kwa hiyo sasa changamoto zilizokutana nazo kwetu sisi imekuwa ni kama ni funzo. Umeona? Kwa hiyo tathmini iliyopo tulioifanya kulifanya na kufanikiwa bila kuwa yani bila kuwa na tatizo lolote kwetu sisi ni mafanikio. Kwa hiyo tumefanya na tunashukuru. Tulikuwa na nchi takriban 30 tulizozialika na zilithibitisha kushiriki, lakini baadaye kuna changamoto zilizojitokeza, tukaamua kuleta nchi 12 ambazo katika nchi 12 pia nchi 11 ndio zilipanda stejini. Yes, na tunashukuru kwamba limefanyika vizuri na mwitikio au mapokeo ya kidunia, yani nje ya Tanzania wenzetu wamelipokea vizuri zaidi, hasa nchi ya Ufaransa, Russia na Ukraine yenyewe. Mshindi aliyepatikana kwa mara ya kwanza ni Ukraine, ni mrembo kutoka Ukraine. Mapokezi yake kule kwao yalikuwa ni makubwa. Na ukiangalia pia mshindi ambaye alikuwa nafasi ya tatu ni kutoka Russia. Alipokelewa airport kwa shangwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa wenzetu wamelipokea vizuri, ila nafikiri sisi bado tunahitaji kujifunza zaidi, na tunaamini kabisa katika mwanzo huu ambao tumeanza basi tutafanya vizuri zaidi na mapokeo yatakuwa makubwa.
Na mtazamaji wa Azam TV kupitia Morning Trumpet, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni wasaa Morning Trumpet na tuko moja kwa moja kutoka Arusha, na mimi ni Ramadhan Mvungi. Tunajadiliana kuhusiana na shindano la Miss Journalism World ambalo Tanzania liliandaa kwa mara ya kwanza shindano hili kuja barani Afrika, na ni shindano la linaloshika nafasi ya 7 kwa ukubwa katika tasnia ya mashindano ya urembo ulimwenguni, na ni shindano ambalo kiukweli wadau hawa waandaji wanasema limekuwa na mafanikio makubwa sana katika kuitangaza nchi ya Tanzania na vivutio vyake, kwa sababu limebeba dhima nzima ya masuala ya kutangaza amani ya dunia kupitia mashindano ya urembo, lakini vile vile kutangaza utalii kupitia mashindano ya urembo. Na Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa na nafasi ya kipekee duniani kwa masuala ya utalii. Kwa hivyo ni shindano ambalo lilikuwa limebeba dhima pia ya kuitangaza Tanzania. Ni fursa ya kipekee kwa Tanzania kujitangaza kupitia vivutio vyake. Lakini kabla utatutajia nchi ambazo zilishiriki haya mashindano na kama unazo kichwani, lakini vile vile utatuambia, mimi binafsi nilikuwepo wakati wa shindano sana na niliona kwamba kwa kweli shindano ambalo lina sura ya kidunia, lakini likuwa limefanyika, halikuwa limepata ile haki yake ya kuwa shindano la kidunia. Hili nadhani unaweza kukubaliana nalo kama mwandaji. Tatizo hasa ni nini? Tuambie kwanza zile nchi, alafu tuambie tatizo lililotokea ni nini hasa Sam,
Okay. Nchi ambazo zilishiriki nazikumbuka ni nchi 11. Tulikuwa na Ukraine alikuwa mshindi, lakini pia tulikuwa na nchi za Afrika Mashariki ambayo ni Burundi, Kenya, tulikuwa na Rwanda, tulikuwa pia nchi za Afrika zingine ilikuwa ni Zimbabwe, tulikuwa na Malawi, lakini pia tulikuwa na Ufaransa kwa nchi za Ulaya, tulikuwa na Russia, tulikuwa na nchi za Asia, China.
ambao ndio alikuwa mshindi
So nafikiri ndizo hizo na wenyeji wenyewe Tanzania.
na wenyeji wenyewe Tanzania. Na sawa.
Unajua kama nilivyoeleza mwanzo kwamba mapokeo, yani Afrika bado tulikuwa hatuamini kwamba tunaweza tukafanya jambo, na ndio maana wameweza kuona kwamba hiyo inasema kwamba hadhi yake iliyofanyika. Kwanza changamoto ilikuwepo ni kukosa wadhamini. Hatukupata wadhamini. Ila nipende nitoe shukrani kwanza za dhati kwa Wizara ya Habari chini ya Mheshimiwa Mwakyembe. Kwa kweli Wizara ya Habari na Utamaduni ndio wizara ambayo ilitusimamia na kutuongoza na kutuwekea misingi ambayo tunaweza kulifanikisha katika kiwango hicho.
Kwa hiyo Wizara ya Habari iliplay part yake kubwa sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwakyembe, namshukuru sana Mheshimiwa Shonza, wamekuwa kama walezi wetu. Lakini pia nishukuru Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya Mheshimiwa Kigwangalla na aliyekuwa naibu waziri wake Mheshimiwa Hasunga ambaye sasa hivi ni waziri wa kilimo, walionyesha nia ya dhati kabisa kuweza kulibeba shindano hili. Lakini nafikiri changamoto za hapa na pale zilizojitokeza hatukuweza kufikia yale malengo. Ila ninaamini kwa kile ambacho wamekiahidi kwamba mwakani iwapo tutaamua kulifanya tena Tanzania, maana hili ni shindano la dunia. Sasa hivi nimeanza kupata mialiko kutoka nchi mbalimbali duniani kwamba wanaomba lifanyike katika nchi zao, kwa sababu nafikiri wameona ni fursa kubwa. Lakini bado tuna kitu uzalendo. Bado nafikiria kwamba liendelee lifanyike angalau Tanzania kwa miaka miwili mingine kabla ya kulitoa kwenda nje ya nchi. Tusikilize, tusubiri Wizara ya Maliasili na Utalii ambao wenyewe wameonyesha nia kwamba mwakani walibebe, walifanye katika ile hadhi ambayo inatakiwa ya kidunia. Kwamba
Na hapa mashaka yangu ni hapa kwa sababu ni shindano ambalo lina hadhi ya kidunia na Tanzania ndiyo ambayo imefanya, na nilikuwa nimepitia pitia katika mitandao kuangalia, nilikuwa naona katika nchi zingine ni kama lilikuwa limefana zaidi. Hii inaweza ikawa nimeleta hali ambayo sio picha nzuri pengine kama taifa kuona kwamba shindano kubwa namna hii lenye sura ya kidunia linashindwa kubebwa na mamlaka za nchi kuonesha kwamba kweli ni shindano lililostahili kuleta warembo kutoka katika pembe nyingi za dunia. Kuna mataifa ambayo kwa mfano kama China umeitaja Sam, China ni miongoni mwa mataifa ambayo hata watu wetu wa TTB, TTB ya kutangaza utalii, bodi ya utalii Tanzania itakuwa inafanya jitihada sana kutafuta masoko ya utalii China. Ufaransa ni nchi ambayo inaleta watalii wengi Tanzania. Russia ni nchi ambayo inaleta watalii wengi Tanzania. Sasa kwa nini hasa kukiwa na muundo huu ambao nchi inashindwa kuhosti tuseme kukarimu mataifa haya makubwa kabisa yanayotegemewa kwa utalii Tanzania? Unadhani picha iliyojengeka huko nje ya nchi ilikuwa ni nini sana?
hilo nafikiri ni changamoto kwetu, lakini niseme kwamba wenzetu hasa wazungu, tukitoa, unajua Afrika tunafanana, lakini wenzetu wazungu wao wanaona mbele zaidi. Ndio maana nikasema tayari nimeshaanza kupokea mialiko ya kutaka shindano hili lifanyike kwenye nchi zao baada ya kuona hiyo fursa. Kwa sisi hasa sizungumzii Tanzania peke yake, mimi nikizungumza kitu nazungumzia Afrika. Tuna tabia ya kusubiri tuone. Sasa hii subiri tuone huwa inatuchelewesha kimaendeleo. Tunatakiwa tusubutu kufanya jambo, tunasubutu tunafanya. Kama tunafanya tunajipanga kwamba hili linafanyika, linafanyika. Tukiwa tunasubutu tutafanikiwa. Lakini tukisubiri wenzetu kwanza wafanye. Na ndio maana unaona vitu vingi vinaanzia Ulaya na Asia. Kwa nini Afrika tusifanye jambo na sisi tukasema kwamba hiki ni cha kwetu, kimeanzia Afrika? Unaona? Kwa hiyo wenzetu wamelipokea kwa sababu wao wana tabia ya kusubutu. Sisi tuna tabia ya kuoga, sijui ni nini, sielewi. Yes, lakini ninaamini kabisa kwa mfano plani au mawazo yetu ya Miss Journalism, kwanza yule mshindi atakuwa na kazi ya kutangaza, ni balozi. Tumeamua kumpa ubalozi ambao mpaka sasa hivi nashukuru nawasiliana na mamlaka inayohusika TTB and Tanzania Tourist Board, na nimeshafanya nao mazungumzo kwamba yule mshindi wa Miss Journalism World, mrembo wa dunia wa Miss Journalism kutoka Ukraine, atakaa Tanzania kwa mwaka mmoja. Akiwa Tanzania atakuwa ni balozi wa utalii, akiwa ni balozi wa Mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro una sifa kubwa duniani. Na sitaki kuthibitisha hili la kwamba Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro unafahamika zaidi kuliko Tanzania. Ushawahi kusikia hicho kitu?
Na wengine wanafahamu kwamba huko nchi nyingine sio Tanzania.
Na umeona? Sasa inafika mahali tutumie hizi fursa kwamba mshindi wa Miss Journalism World, mrembo wa dunia wa kwanza kutoka nchi ya Ukraine, anakuwa balozi wa mlima Kilimanjaro duniani.
Yeye ndio akaisemee, akaiambie dunia kwamba mlima Kilimanjaro upo Tanzania na sio kwa majirani.
Hicho kitu ambacho inatakiwa kizungumzwe, lakini pia yeye mwenyewe yuko tayari. Hivi ninavyoongea na wewe inatakiwa aje hapa mwezi wa pili.
Aje mwezi wa pili kwa ajili ya kutimiza yale ambayo anatakiwa afanye kama mrembo wa dunia wa Miss Journalism. Sasa yuko tayari na anaona kama mwezi wa pili ni mbali, jinsi gani alivyoipenda Tanzania, alivyokaa kwa muda wa wiki moja na kitu, ameipenda na yuko tayari. Nafikiri, nakumbuka mlimfanyia baada ya mashindano, mlimuuliza na jibu lake alisema anataka kufanya kitu kipya Tanzania.
Yeah, na
Hicho kitu nakumbuka alizungumza na aliahidi. Kwa hiyo akiwa kama balozi wa utalii, balozi wa Kilimanjaro, baada ya kupitishwa na mamlaka husika zitakapokuwa zimempitisha rasmi, yeye atahudhuria maonyesho ya utalii duniani. Kwa mfano kuna maonyesho yanafanyika ITB, yani yanaitwa ITB kule Munich Ujerumani. Kuna yani inaitwa, kuna Munich Ujerumani, kuna Beijing China, lakini kuna Mumbai India.
maonesho makubwa kabisa
Maonyesho makubwa ya utalii duniani. Huyu anaweza kufika kule na kuitangaza nchi, kutangaza utalii wa Tanzania, kutangaza mlima Kilimanjaro vizuri, kutangaza mbuga zetu za Serengeti, Ngorongoro na zinginezo. Kwa hii TTB naomba niwaambie kwamba ninakuja, tutakaa vizuri tuweze kumpa huyu mtu hadhi yake, ni fursa.
ni fursa ya kipekee, na tukumbuke kwamba mrembo wa Tanzania Witness Kavumo ambaye ni Miss Journalism Tanzania alishika nafasi ya pili katika mashindano haya, lakini nafasi ya kwanza ikiwa ikienda kwa mrembo kutoka nchini Ukraine ambaye tunaelezwa kwamba atakuwa na jukumu kubwa sana la kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania, hususan mlima Kilimanjaro, kwa sababu amepata hadhi ya ubalozi wa mlima Kilimanjaro. Lakini changamoto nyingine Sam, sasa kwa sababu unasema wafadhili hawakujitokeza katika kubeba haya mashindano, ilikuwaje? Tunajua kuna gharama za kuwalipia tiketi za ndege na kadhalika, ilikuwa kwaje?
Kwanza changamoto ya udhamini nafikiri inatokana na historia ya tasnia ya urembo nchini. Jua iliumba hapa katikati, mambo mengi yalitokea. Kwa hiyo wadhamini wengi, makampuni makubwa ambayo yanaweza kufandi yalirudi nyuma kwenye tasnia. Na hata hili shindano tulilolifanya nafikiri bado walikuwa wanasema lugha ya kuchungulia, wanaangalia kwanza. Sasa hiyo kupima, sasa hiyo kitu imetuathiri na nafikiri ni kwa Tanzania baada ya tasnia hii kuyumba.
Kupima kwanza kina cha maji kiko vipi?
Ila sisi tumekuja kivingine, tunaileta dunia Tanzania. Yes, kwa hiyo naamini kabisa kwa mwakani tutaweza kufanikisha kwa baada ya kuona kwamba ziko kampuni ambazo zimeshaonyesha nia. Lakini tulifanikiwa vipi? Nia ndio kitu cha kwanza. Sisi tuliweka nia, tukaangalia mifukoni kilichopo mifukoni mwetu, tukaweza kulipia nauli za washiriki wote 10 na tulipa za washiriki 13, ambao katika washiriki 13 wawili pia walishindwa kuja. Kuna nchi ya Nigeria ilishindwa kuja, lakini tayari tulishalipa tiketi za mshiriki wao. Lakini pia South Africa, Afrika Kusini tulishalipa tiketi ya mshiriki wao, naye alishindwa kuja kwa sababu mbalimbali. Kuna sababu ambazo zilijitokeza ikajikuta wameshindwa kuja.
Na sawa, na nilikuwa natazama kwanza hongereni kwa hatua ambayo Kanmetova wa Urusi, sio kama kuto kufanyika kabisa. Nilikuwa ninatazama katika mitandao na vile nikaona mapokezi ya warembo, yule aliyechukua taji la lenyewe mshindi wa tatu kutoka Ufaransa, ndio Russia. Nilikuwa naona kuna mapokezi makubwa sana. Hata watu wa Arusha ama viongozi hawakuwa wanafahamu kwamba kuna kitu kama hichi kilikuwa. Mshindi wa pili alitoka nchini Tanzania, lakini hili ni la kwetu. Huko nje mapokezi yalikuwa makubwa sana, nilishuhudia katika mtandao. Unadhani kuna hatari pengine ya mwakani wengine wa Afrika, kuna watu ambao unadhani wameonesha nia ya kuchukua haya mashindano na kuyafanyia nchini mwao ambayo wanaona inaweza kuwa fursa pana kwao?
Ziko nchi tatu lakini sitazitaja kwa sasa. Nchi za Afrika, kuna nchi kutoka Afrika Magharibi, lakini pia kuna majirani zetu hapa wako na upande wa kusini, lakini pia sio ni sababu ya kutokuzitaja. Nigeria wameonyesha nia, wako kampuni ambazo zimenitafuta ambao waandaaji wa mashindano kama ya urembo kule Wamenitafuta na nawasiliana nao, lakini bado sijatoa go ahead. Lakini Afrika ya Kusini wameonyesha nia na Kenya pia wameonyesha kutaka mashindano haya yafanyike nchini kwao mwakani. Nimejaribu kuona kama nilivyoeleza awali kwamba natamani mashindano haya yafanyike at least kwa miaka miwili mitatu mfululizo kabla ya kuyaruhusu yaanze kuzunguka duniani kama ilivyo mashindano mengine ya Miss World, Miss Universe, Miss International, Miss Grand International na Miss Tourism ambayo yote hayo yameanziwa nje ya bara la Afrika. Sasa kabla ya kuruhusu nchi hizo zianze kuandaa mashindano haya, sasa tutumie hii fursa kwa sababu ni nyumbani, imeanzia nyumbani. Tutumie hii fursa vizuri tuweze kuhost angalau miaka miwili mitatu, ila itakapobidi hakuna namna, itabidi uyaache yaende ili yaweze kukua, kwa sababu unaweza ukang'ang'ania afu yakaishia mikononi mwako.
Itabidi yaachiwe ya. Na pengine matumaini ni kwamba dosari zilizojitokeza katika mashindano haya ya kwanza, na mwanzo wanasema ni mgumu na kuna changamoto ambazo zinaweza kujitokeza kwa sababu ndio mara ya kwanza, lakini bila shaka viongozi wameona, wenye mamlaka wameona kwamba jambo limefanyika, na pengine yatakapofanyika tena mwakani, kwa sababu ni faida pia kwa nchi kujitangaza, pengine wanaweza kuweka mkono hapo na kuona kuna manufaa kama nchi kuhakikisha kwamba mashindano yanakuwa na mvuto wa namna yake tofauti na ilivyo sasa. Hawa warembo wengine wa kwanza na wa pili walipata nini sasa katika muktadha mzima wa mashindano?
Kwanza kama tulivyozungumza awali, unajua wenzetu, mimi nazungumza zaidi kwanza hao wazungu. Tukiacha ya kwetu hapa Tanzania, mshindi wa pili alikuwa ni Mtanzania Witness Kavumu. Huyu binti kwa kweli anafanya vizuri na ana nia ya dhati kabisa katika tasnia hii, na nashukuru pia baada ya kupata taji la Miss Journalism Tanzania aliweza kuteuliwa kuwa balozi wa Selous. Amefanya vizuri. Kwa hiyo hata sasa hivi mshindi wa pili anatakiwa tumpe balozi wa hifadhi ya Serengeti, lakini mshindi wa tatu atakuwa balozi wa hifadhi ya Ngorongoro. Tumezichagua hizi hifadhi tatu kwa sababu ndizo ambazo ni famous duniani. Kwa hiyo watakapozunguka kwenye hayo ma international tourism markets wataweza kuitangaza vyema Tanzania. Licha ya hilo, kuna jambo moja hapa ambalo nilikuwa sijalizungumza. Katika mashindano yoyote ya urembo, mshindi yule wa kwanza huwa anavaa crown ile, wanaita taji lile.
Taji lile.
Ile crown huwa ndio ina maana kuliko kitu kingine chochote. Katika mashindano yoyote ya urembo kuna ile crown. Kwa mfano nitazungumzia kidogo Miss Grand. Miss Grand imeanzishwa mwaka 2013 Thailand. Na lile taji lao wenyewe wanaita Golden Crown. Thailand kule kuna madini ya gold. Nafikiri wanaongoza. Sikumbuki vizuri, mimi sio mtu wa madini, lakini nafikiri wanaongoza kwa madini ya dhahabu. Kwa hiyo wametumia ile taji la yule mrembo kutangaza madini yao. Vile vile tumeona sisi kwetu pia ni fursa. Tuna madini ya Tanzanite duniani. Yanapatikana nchini kwetu pekee yake. Kwa hiyo tumeona ile crown ya mshindi wa Miss Journalism iwe ni Tanzanite crown. Kwa hiyo huyu naye kwa fursa hii tunaweza, kama ilivyo kwenye utalii, tutamtumia huyu kama balozi wa Tanzanite duniani kupitia ile crown yake. Unaweza kuona kwamba anaweza kutembelea masoko ya madini duniani ambayo mara nyingi yanafanyika Beijing, China na Ujerumani pia. Kwa hiyo unaweza tukatumia fursa hii kutangaza duniani kwamba madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania pekee, na balozi pia wa madini hayo anaweza kawa Miss Journalism wetu kupitia crown yake ambayo ina hadhi,
Ambayo ina maana kubwa sana.
ina maana kubwa sana kuliko kitu kingine. Yes.
Na pengine sasa mnaweza mkawa mmepata ujumbe mbalimbali kutoka nje ya Tanzania, nje ya Afrika kutokana na haya mashindano. Waandaji wa kimataifa pengine watakuwa wamewaambia chochote kuhusiana na haya mashindano. Mmepata ujumbe wa namna gani?
Kwanza nina mawasiliano na rais wa Miss Grand International ambaye yuko makazi yake yako Thailand. Miss Grand International naweza nikasema, au huyu jamaa huyu rais wa Miss Grand inaweza kuwa ni role model wangu. Amekuwa mshauri mzuri kwangu, tukiwa tunawasiliana naye amekuwa mshauri mzuri, akinipa moyo, akisema kwamba anyway kila kitu kitaenda vizuri ukiweka nia. Na nafikiri ametoa pongezi kwa ile hatua ya kwanza.
Lakini pia yuko mwandaji wa masuala ya urembo Nigeria. Huyu naye amekuwa ni mshauri mkubwa sana kwangu, na nilikuwa nikiwasiliana naye mara nyingi, anashauri jinsi ya kufanya. Kwa hiyo na ndio huyo ambaye anasema kwamba yeye yuko tayari kulihost hili Nigeria. Kwa hiyo unaweza kuona tunapokea salamu nyingi ambazo
Za watu mbalimbali. Naam, tunahitimisha kipindi cha Morning Trumpet tukizungumzia kuhusiana na mashindano ya Miss Journalism World ambayo yalifanyika hapa Arusha siku chache tu zilizopita hapa katikati ya jiji la Arusha, jiji la kitalii, na tumekuwa hapa na mratibu ama mwandaji wa Miss Journalism kwa upande wa Tanzania, ndugu Sam, ambaye ametueleza mengi kuhusiana na mashindano haya, na kubwa zaidi ni ile kwamba licha ya mashindano haya kubeba ujumbe mkubwa wa amani duniani na ujumbe wa kutangaza vivutio vya utalii hasa Tanzania, kwa sababu mshindi ambaye anapatikana anabeba dhima, jukumu zito la kutangaza vivutio vya nchi husika. Kwa mfano kama kwa hivi sasa mrembo wa kwanza ni Ukraine, mrembo wa pili ni Mtanzania, mrembo wa tatu mshindi wa taji ni alishika nafasi ya tatu ni raia wa Ufaransa. Kwa hivyo watakuwa na Urusi, raia wa Urusi, kwa atakuwa na jukumu kubwa la kutangaza vivutio vya Tanzania kokote pale atakapokwenda. Na tumeshuhudia kwamba warembo hawa walipata mapokezi makubwa walivyoingia nchini mwao, na pengine tofauti hata na kwa upande wa Tanzania. Lakini kubwa ni kwamba mashindano licha ya ukubwa wake hayakuwa na sura ama hayakuwa na taswira ile ya mashindano ya kidunia, pengine kwa sababu ni mara ya kwanza, ama pengine hayakuwa na uwezo wa kupata fursa ya kutangazwa zaidi na hivyo Watanzania kuyafahamu. Sam, tumalizie kwa sekunde chache, utuambie ujumbe ulionao kwa wadau wote wa tasnia ya urembo, lakini wadau wote, mamlaka zote za serikali, katika kuhakikisha kwamba kama Tanzania itapata fursa tena ya kuandaa mashindano haya kwa mara ya pili mfululizo, ni jambo gani linapaswa kufanyika? Karibu.
Kwanza nafikiri ninaiomba serikali. Unajua jambo lolote serikali ikishikilia linafanikiwa. Serikali ndio mama, ndio baba. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo lina manufaa ya nchi, naomba sana mamlaka husika ziwe karibu na sisi kwa maana ya ushauri, lakini pia kutusaidia, ikiwezekana wizara zinazohusika zaidi, kwa maana Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Habari ambayo tunashukuru sana kweli tulipata wizara kutusaidia sana, lakini pia ziko mamlaka zingine TTB, wako mamlaka ambazo zinahusiana na usimamizi wa sanaa, kwa mfano BASATA, wao ndio walezi. Kwa hiyo kama ni walezi wanatakiwa wawe karibu na sisi kutushauri, kutuongoza ili tuweze kulifanikisha hili. Kwa hiyo hizo mamlaka kwanza kwa maana ya serikali, tunapoanza tena mwaka 2019 tunaomba kwa kweli watupokee na watusaidie. Lakini lingine nafikiri kwa wadhamini, makampuni yanaweza kuona, wasifikiri kwamba tasnia ya urembo kwa mambo ambayo yametokea kipindi kilichopita basi wakawa wamekatwa tamaa. Hapana, tunakuja na vitu tofauti. Kadri wanavyoweza kuwekeza fedha zao ndivyo tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa mwaka huu tungekuwa na wadhamini wa kutosha kama ilivyokuwa mashindano mengine yaliyopitaga, naamini kabisa dunia nzima ingezizima. Lakini kutokana na changamoto ya wadhamini, hiyo ndio kitu ambacho. Kwa hiyo nafikiri watu watumie fursa, tuache ile dhana ya uoga kwamba hatuwezi, Afrika tunaweza, na ndio maana tumebuni, tumetoa vichwani kwetu, tuweze kuwaonyesha wenzetu kwamba na sisi tunaweza.
Asante sana.
Yes.
Naam. Nashukuru sana kwa muda wote ambao mtazamaji umetenga kutufuatilia kupitia Morning Trumpet nikiwa hapa Arusha. Mimi ni Ramadhan Mvungi, nilikuwa na mwandaaji wa shindano la Miss Journalism World ambalo kwa mara ya kwanza limefanyika hapa nchini Tanzania, na mrembo kutoka Ukraine akichukua taji hilo na Mtanzania akishika nafasi ya pili, na ni fursa ya kipekee kwa sababu taasisi hizi za uhifadhi, Bodi ya Utalii Tanzania TTB, Shirika la hifadhi za wanyama, shirika la hifadhi za taifa TANAPA, mamlaka ya hifadhi Ngorongoro na mamlaka mbalimbali zimekuwa zikitumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kutangaza vivutio vinavyopatikana hapa Tanzania. Sasa fursa imekuja kwa watalii ama kufahamu masuala haya ya utalii wa Tanzania kupitia tasnia ya urembo, na kwa sababu warembo hawa kutoka mataifa ya nje wamepata taji kutoka hapa Tanzania na wana uwezo wa kutangaza vivutio vya Tanzania nchini mwao na katika mataifa mengine mbalimbali ya Marekani, Ulaya na hata Asia, katika kuhakikisha kwamba Tanzania inapandisha idadi yake ya watalii kutoka ile ilivyo hivi sasa. Mengi yamezungumzwa hapa kuhusiana na shindano hili na tuna imani kwamba wenye mamlaka, wadau mbalimbali wamepata ujumbe kutokana na kile kilichozungumzwa asubuhi ya leo. Asante sana kwa wakati huu. Mimi ni Ramadhan Mvungi, kwa mara nyingine ni warudishe studio za Dar es Salaam.